Nataka niulize serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania swali moja linaweza likawa ni kama la kizushi, linaweza likawa halina maana, linaweza likawa ni kama haliwahusu, lakini ni swali ambalo ni msingi sana wa taifa hili na vizazi vijavyo. Nataka niwaulize mamlaka, watawala mnaoitawala hii nchi, viongozi tuliowaweka kuitawala hii nchi, kwa nini mnashindwa kujua nia iliyoko ndani ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Kwa nini mnashindwa kujua nia iliyoko ndani ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Kwa nini nimeuliza hivyo? Najua fika kwamba madhila na mabaya na mateso yaliyo juu ya mwili wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yamesababishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo iliyomshitaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mahakamani na kesi moja. Serikali hiyo ndiyo iliyomfunga gerezani, imebaki kesi moja. Na magonjwa yote yaliyo juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, chanzo chake ni utawala na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeuliza hivyo kwamba kwa nini mnashindwa kujua nia iliyoko ndani ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nikiwa na maana ya kwamba yote ambayo anayafanya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile huenda kuwakemea wabaya, kuambia wabaya waache ubaya, na wabaya hao wengine ni watawala, wabaya hao wengine wako kwenye serikali hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni viongozi wa serikali. Wanapotenda mabaya, mtumishi wa Mungu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anapoinuka kuambia ubaya wao, wengine mnaweza mkasema kwamba anatumia lugha kali sana, anafoka sana, lakini niwafafanulie tu kwamba mtu yoyote atakapotenda ubaya, ukiona mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameongea kwa ukali na ametumia nguvu kubwa, ujue ile nguvu inalingana na madhara yatakayotokea katika ubaya ambao anautenda mtu huyo au ambao wanautenda watu hao. Kwa ukiona anatumia nguvu, ujue lengo na nia ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile sio kushindana kama wengi wenu mnavyosema, anashindana na mamlaka, anapambana na mamlaka, anapingana na kila mtu. Najua ni maneno ambayo mnayatengeneza kama Waswahili wanavyosema kwamba ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kwa ni maneno ambayo yanatengenezwa na watu fulani wabaya wa mioyo makatili, watu wenye roho mbaya, wanalitengeneza jina hilo ili watakapokuja kuutekeleza ubaya waliokusudia juu ya mwili na maisha ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na wote wanaomzunguka, ili kila mtu awe anaamini kichwani mwake na kwenye fahamu zake kwamba huyu alikufa ni halali, alizidi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapambana na serikali, anapingana na mamlaka. Lakini ukweli hapingani na serikali, ukweli hapambani na mamlaka. Ukweli mchungaji Mbarikiwa sio adui wa serikali hii ya Rais Samia. Yaani mimi nawahakikishieni, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile sio adui wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mtu mnayepambana naye hamjui ni nani, na ndiyo maana mnakaa vikao usiku na mchana, mnapanga vikao, mnakaa huku na kule, mnakimbia huku na kule kukaa vikao ili kuhakikisha tunamfanyeje mtu huyu, ili kuhakikisha mnamfanyeje mtu huyu, na makusudio makubwa na mapana yaliyo ndani ya mioyo yenu ni kumwondoa duniani kabisa, siishi. Inaonekana amekuwa kwazo katika maslahi yenu ya kiuovu, amekuwa kwazo katika mambo yenu ya kiuovu mnayoyapanga.
Ambayo mnayaona yana faida kwenu, huku hamuangalii hiyo faida mnayoiona katika hayo mambo mabaya mnayoyafanya. Je, kwa upande mwingine yanaleta madhara kiasi gani kwa jamii au kwa watu wengine? Hilo hamliangalii, mmefocus tu kwenye maslahi mnayoyaona katika lile jambo baya, na ndiyo maana nyie mko tayari kuua, mko tayari kufanya lolote, yani pasina shaka kabisa, kwa sababu ya maslahi mnayoyaona mbele. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba na washauri kiupole, naombeni mkae chini, mtambue nia ya mtu huyu. Huyu mtu Mchungaji Mbarikiwa sio adui wa serikali, sio kwamba anapambana na kila mtu. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile nia yake anapambana na ubaya, na lengo la kupambana na ubaya ni kwa sababu ubaya una madhara, una madhara nyuma yake. Usipoleta madhara kwenu nyie, sio kwamba huo ubaya anaopambana nao, anapoambia wabaya acheni ubaya huu, sio kwamba anayaona madhara kwa wale wanaotendewa tu, bali anayaona madhara hata kwa mnaotenda, kwa sababu hakuna ubaya utakaoutenda ambao hautakurudia. Hata usipokurudia wewe, ujue utakirudia kizazi chako kinachofuata nyuma. Zitakuja siku za usoni, watoto wenu, uzao wenu, vizazi vyenu vitalaani sana kuishi kwenu mlikoishi, kwa sababu ya yale mabaya mliyoyapeleka kwenye kizazi chenu. Watalaani na watalaumu, kwa nini walimfanya mtu wa haki? Kwa nini walimfanya mtu mwenye haki mabaya kiasi hiki? Hivi hawakujua kwamba haya mabaya yana madhara? Mimi naongea hivyo, mimi nikiwa nataka niwaambie kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mngekuwa mnajua ni lulu katika taifa hili, msingekuwa mnakaa vikao usiku na mchana, mnakimbizana huku na kule kwa ajili ya kutaka kumwondoa katika uso wa dunia au kumdhuru. Nyie mnaita kumshikisha adabu, lakini sio kumshikisha adabu kwa sura kama hiyo. Maana yake nyie mmedhamiria kutoka mioyo yenu ya ndani kumwondoa na kumpoteza kabisa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini mimi nirudie tu kusema, laiti mngejua mtu huyu ambavyo ni lulu, msingefanya hayo yote. Lakini kwa upande mwingine, laiti mngejua kwamba mtu huyu ni mtego wa Mungu, ni chanda cha Mungu, ni mtego wa Mungu. Mungu amewatega nyie pasipo kujua. Nadhani msingeshughulika na kukimbizana huku na kule kutaka kutekeleza ubaya juu ya mtu huyu. Lakini huenda anayeongea mbele yenu hapa, mnaweza mkawa mnasaga meno na mnasema, huyu ni nani? Yeye ni nani mpaka anaongea maneno kama haya? Mbona ni mende tu huyu, panzi tu huyu, wa kumkanyaga tu huyu. Yeye ni nani huyu? Ni kweli mnaweza mkatekeleza na mkafanya chochote juu ya mtu huyu aliyeko mbele yenu, anayeongea kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa ukunjufu uliopondeka, wenye kulitakia mema taifa hili, wenye kuwatakia mema watawala wa taifa hili, wenye maombi na dua ndani ya watawala wa taifa hili. Mtu anayekuombea mema si yule tu ambaye anakusifia kila jambo. Na niwaambie tu kwamba rafiki wa kweli ni yule atakayekuwa anakuambia ubaya unaotenda. Pale unapopotea anakuambia huko unakwenda kupotea. Huyo ndio rafiki wa kweli. Lakini hao mnaowaita chawa, ambao nyie mnapotenda ubaya mnaita mnaupiga mwingi, mnapofanya ubaya na kutekeleza mabaya mengi, watu wanaumia mjali, na wenyewe wanawasifia, wanasema tunao utawala na serikali na uongozi bora. Hao ndio mnaowaita ni watu wema. Mimi nataka niwaambie, hao ni adui, tena ni nyoka wakali sana. Lakini Mbarikiwa ambaye anaongea mabaya yenu, anaongea uovu wenu na kuwakemea, tambueni kwamba anawaepusha na madhara mengi mabaya, anawaepusha na madhara mengi mabaya. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, laiti mngejua nia na kusudi la moyo wake, msingekuwa mnamtesa hivi. Ndio maana nimewaambia Kwa nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watawala wa Tanzania, kwa nini mnashindwa kujua nia iliyoko ndani ya mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile? Kwa nini? Kwa nini mnashindwa kujua? Mimi naongea kwa uchungu kwa sababu sipendi mtu mwingine aangamie, sipendi mtu mwingine apotee. Napenda wote tuifikirie toba, tutubu, tumrejee Mungu wa kweli. Najua anaweza katulizia na akalifanya taifa hili likawa na amani ya milele, likawa kisima cha amani, mataifa yote yakaja kushuhudia amani iliyoko juu ya taifa hili. Lakini kwa namna mnayoendelea, mnayoyafanya fanya hayo, mnajiita tuna amani. Nataka niwaambie amani hakuna. Watu wanalia, hawasemi tu, wanagugumia mioyoni. Wengine wamejinyonga kwa sababu ya utendaji kazi wenu mbaya. Wamejinyonga, wamejiua kwa sababu ya kuwatendea mabaya. Ile damu iliyomwagika chini, ile damu inapiga kelele, inapiga kelele ile damu. Lakini bado, kwa sababu muovu siku zote, ili kuficha uovu wake, anatamani atende uovu tena na tena zaidi ya ule aliyotenda. Ndio njia ya kuficha uovu, lakini hiyo sio njia. Njia ya kuepuka uovu na madhara yaliyo nyuma ya uovu mnaoutenda ni kutubu na kuacha kuyatenda yote mabaya mnayoyatenda. Lakini hilo na hayo mawazo mnayokusudia, najua mpaka sasa wengi wenu mnakimbizana huku na kule kutaka ushauri, mnaenda hadi kwa wakuu wa dini. Huyu mtu tumfanyeje? Wakuu wa dini wanawapa ushauri wa hovyo sana, yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Huo ndio mnaochukulia, ngoja tukatekeleze kwa kuwa ni wakuu wa dini. Kumbe wamejivalisha mwamvuli wa ukuu wa dini, lakini ni nyoka, ni mashetani, ni wana wa majoka ambao wanakijaza kikombe cha baba zao walichowatenda baba zetu wa imani huko nyuma. Na nyie serikali hamuiangalii haya. Huenda wengine kweli kabisa, hata ninavyoongea hivi mmeziba masikio, yaani mmeahidiwa wengine huenda donge nono, manake kupewa mpunga mzito, mpunga mnene, atakayetekeleza kumwangamiza mchungaji huyu, mtu huyu ambaye amekuwa kikwazo kwetu, amekuwa kero kwetu, amekuwa kizuizi cha mafanikio yetu, amekuwa kizuizi cha mipango yetu. Atakayemuua huyu mtu, atakayemuondoa duniani, yule ambaye atamuondoa huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile duniani, huyu atapewa mpunga mnene, atapandishwa cheo. Ni kweli utapanda cheo, ni kweli utapewa mpunga mnene, lakini huo mpunga hautaufurahia maisha yako yote, mpaka unakufa utazidi kujuta. Hicho cheo hautakifurahia mpaka unaingia kaburini, utajuta, utalaumu sana, kwa nini nilitekeleza ubaya huu? Huenda wengi mnajifariji kwamba tumetekeleza mabaya mangapi, sembuse huyu ana nini huyu, sembuse huyu tumeenda tumemwonyesha na gerezani, Mungu wake hajafanya chochote. Mimi niwaambie, Mungu yupo. Hata kama hajafanya chochote, Mungu yupo na anayangalia yote haya, anayangalia yote haya. Huenda ameivuta subira, huenda utawala huu unaweza ukafikiria toba, kama vile mji wa Ninawi. Watawala wa mji wa Ninawi waliposikia mahubiri ya Yona, Yona alivyosema tubuni ili zisije kuja siku mbaya, msije kupata madhara. Yule mfalme wa mji wa Ninawi akaahimiza watu wote wakafunga, wakaomba, wakafikiria toba. Mungu aligeuza moyo wake, hakuangamiza. Aligeuza moyo wake akawarehemu. Huenda Mungu anasubiria hilo tu, mtambue huyu mtu aliyemweka mbele yenu ni nani. Lakini mkiendelea kushupaza shingo zenu mtavunjika ghafla. Na niwaambie kitu kimoja, nyie mnaosema kwamba Mbarikiwa Mwakipesile ni adui wa serikali, ni adui wa mamlaka hii ya Rais Samia, nani aliyewadanganya? Nani aliyewadanganya? Mbarikiwa ni mtu wa Mungu ambaye hana uadui na mtu yoyote. Hivi kweli adui anaweza kakusifia utakapotenda jambo jema? Adui kabisa ambaye anakuchukia, hivi kweli anaweza kaliangalia hata jambo jema moja, hata liwe dogo kiasi gani, akakusifia tena mbele za watu?
Mbarikiwa ambaye amemsifia Rais Samia, alimsifia hapo katikati, kuna jambo alilinena, aliliongea jambo la busara, akamsifia. Huyo ndo mnasema adui? Mnamfahamu adui? Kuna maneno aliyaongea, fuatilia klipu zake. Kuna maneno aliyaongea kumsifia Rais Samia mengi tu, kuna klipu nyingi amemsifia, ya hapa rais kweli umetenda vizuri, hapa rais kweli kiongozi anatakiwa awe hivi, aliongea hivyo. Paul Makonda anayafanya yale, ni mkuu wa mkoa wa Arusha anayafanya yale. Mbarikiwa anainuka, anatoa klipu, anamsifia. Hivi kweli adui kabisa anaweza kawa anawasifia hata katika mema haya? Adui kabisa anaweza kasifia katika hayo? Na mnaweza mkasema kwamba mbona ni mtu ambaye anaongea ubaya mwingi sana kwa serikali, kwa mamlaka kuliko kuwasifia. Mbarikiwa, mchungaji huyu Mbarikiwa sio mnafiki. Anaongea ubaya mwingi kwa sababu mnayoyatenda mabaya ni mengi kuliko mema. Hebu tendeni mema mengi, muone kama hata wasifia na kuwapongeza na kusema huyu ndio mtawala bora. Mbarikiwa hana unafiki. Wewe hata leo amua, tenda, wateganga mioyo ya watu, gusa mioyo ya watu, gusa taarifa zisambae mtandaoni, uone kama Mbarikiwa hataongelea hatapongeza hilo jambo. Mbarikiwa yeye hana ugomvi na mtu yoyote, ana ugomvi na ubaya tu, ana uadui na ubaya, kwa sababu ubaya una madhara nyuma yake, una madhara, una madhara kwa wale mnaowatendea, kwa yule unayemtendea, una madhara hata kwako mwenyewe, kama si kwako basi kwa kizazi chako. Hicho ndicho mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile alichoitiwa, ndicho anachokitenda. Laiti mngejua upendo wa dhati wa mtu huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na uzalendo ulioko ndani yake juu ya taifa hili, msinge kuwa mnawaza hata kupanga tumfanyeje mtu huyu. Kwani serikali mkitenda mema mtapata kibali? Mimi ni washauri, jaribuni basi kutenda mema, mguse tu maisha ya watu wanyonge, mwaguse hao wanyonge wanaolia, wanaoumia, watu wa chini sana. Msijiangalie nyie, hebu angalieni watu wa chini, rahisisheni kuishi kwao, rahisisheni maisha yao, mrahisishe, muone kama Mbarikiwa hatainuka. Fanyeni hata kwa unafiki basi, muone kama hatainuka kuwapongeza na kusema kiongozi anatakiwa awe kama huyu. Msiseme huyu ni timu Magu. Magufuli alikuwa anawaangalia sana na wathamini watu wa chini. Ile ndio sifa iliyomuinua, na sio tu Mbarikiwa aliyekuwa anamfurahia, hata wengi walikuwa wanamsifia. Huyu ni mchungaji ambaye anawatakia mema kuliko wachungaji ambao mnafanya uovu, wanasema kwea ukafanikiwe, kwea kwea kwea, e mfalme ukafanikiwe, hata ubaya tu. Hao ndo mnaona ni wazuri, mnawaita, mnawapa na bahasha. Nasikitika sana, huenda hata mimi sitokuwepo kutokana na haya yanayoongea, kwa sababu kama ni moyo wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hata mimi nimeulisi uko ndani, hata kama hujaanza kutokeza vitu, lakini uko ndani. Usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Jambo lile usilopenda kutendewa ndicho ambacho hata mimi ndani yangu kinaniumiza sana. Nisilopenda kutendewa inanipasa nijitahidi sana nisimtendee mwingine, kwa sababu hakuna baya lolote unalolitenda ambalo halitakurudia. Ubaya wowote unaotenda utakurudia, na hakuna wema ambao unautenda ambao hautakurudia. Wema wowote unaoutenda lazima utakurudia. Wema au ubaya utakaoutenda au unaoutenda, jua utakurudia. Kama si wewe, basi ni vizazi vyako. Mungu awape kuyaelewa haya na kuyafanyia kazi. Neema ya Kristo iwe nanyi nyote, taifa la Tanzania, watawala wa taifa hili. Mungu awasaidie kuelewa maneno haya ambayo Roho awaambia mataifa na ulimwengu. Amen.